Ngoja tu kidogo na ukuje nikuambie. Pastor Ezekiel alishikwa na atatoka. If he is real a man of God, whereby I believe ni mtu wa Mungu, four things will happen. Number one, atapata wafuasi wengi sana hadi watu washangae. Number two, atajenga, atainvest mpaka watu washangae. Number three, atafanya miujiza sasa ile hamuwezi mkaamini. Ile maneno atafanya, ile watu wale watu wataamka, wale watu watatoka kwa vitanda, wale watu watapona shida zenye wako nao, mutashangaa. Ya mwisho, kama alishikwa na ameteswa na government na ni mtumishi wa Mungu, muangalie kenye itafanyika kwa government of Kenya. Something will happen na mtashangaa. Nimewaambia na msiseme sikuwaambia. Keep this video, keep this record. He is coming. He is coming more strong.
Goja kidogo, goja kidogo, usijaribu kupita. Hii ni video ya mwisho kabisa ya kutoa mpaka Pastor Ezekiel kesho atoke ndani. Tutakuja na video ya furaha hapa. So si lazima unisikize bado. Kama huwezi nisikiza bado, si lazima. Kila kitu ni mimi nasemanga, kila kitu ni yako. Simu ni yako, kila kitu ni yako. So ukiona huwezi nisikiza, chini kuko free, wewe ndo manager hiyo simu yako. Nilikuwa nataka niseme hivi. Pastor Ezekiel ako na makosa kubwa sana. Pastor Ezekiel amekosea sana. Na makosa ya Pastor Ezekiel ndo imemweka mahali imemweka saa hii. Na makosa yake ni ukweli wa kwenda mbinguni. Makosa yake ni ukweli wa kwenda mbinguni. First, Pastor Ezekiel amekuja akawa ndo anamulikwa sana. Wale watu wote wanamiliki mapepo, wale watu wote wako Illuminati Kenya, amekuja wakawapiga. Sasa vile wamewapiga wakakasirika na wakaenda na wakakuja. Shetani hana raha na Pastor Ezekiel. Mapepo haina raha na Pastor Ezekiel. Watu wengi hawana raha na Pastor Ezekiel. That unaona watu kitambo hakuna mtu angekuja aseme, "Oh, Pastor Ezekiel ako na mapepo, alikuja sijui na DJ Fatozi wakiwa na Mackenzie wakatupea damu tukunywe." Mbona kitambo hukuja kusema? Sasa unakuja kusema ya nini? That unaona watu wengi wanamuongelelea mabaya, lakini tutasimama na yeye. Nitampigania kwa hii mtandao. Nilisema nitampigania kwa hii mtandao na kusema ukweli wa Pastor Ezekiel ndio umemweka ndani saa hii. Alikuja kutoka hii Kenya itwa Kenya. Hakuna crusade ishaiwekwa mahali kama vile Pastor Ezekiel anaweka crusade ile ya mwisho pale aliweka. Mliona watu aje? Mpaka watu wote wanasiasa wanaangalia, ikawekwa mpaka kwa mitandao, ikawekwa sijui mpaka wapi. Wachana hao watu wana habari hapa bado walikuwa wanajaribu kupiga hivi, kupiga hivi, kupiga hivi, lakini ikawalemea. Na saa hii ndio umeona Pastor Ezekiel amewekwa ndani, ukweli wake ndio umemfanya awekwe ndani, na ataenda kutoka kesho katika jina la Yesu. Niliona mwingine mama fulani akisema, oh, sijui Pastor Ezekiel alilaani wa mama. Hakuna Pastor Ezekiel alilaani wa mama. Na wewe mama anaweza kuambia kwa juu ufanye ile mambo yako unafanyanga. Mambo na Pastor Ezekiel, mbona hukuja kusema kitambo? Unakuja kusema saa hii. Aliwaambia kuna mapasta fulani na iko hivyo. Wale watu wanatoanga sadaka kubwa, wale watu wanatoa pesa mingi kwa kanisa. Kuna mapasta baidha wanatafuta do. Unapata mtu juu anatoa 10,000. Huyo mtu hata akikosa kwa kanisa akiwa na akichukua tusichana tudogo hapa hakuna mtu anamuuliza. Sababu huyo mtu ukimuuliza atatoka kwa kanisa na pastor atapoteza hiyo pesa. Anaona ni aje, wacha nicheze chini. So naye Pastor Ezekiel alikuwa anakuambia ukweli. Mwanangu hauna ndoa. Kama hauna hauna. Wacha kukasirika hapa juu uliambiwa ukweli. Kama hauna hauna mazee. Hapa hauna sababu unaanya mtu wako.